Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku kupitia Maachilio TV, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.
Kwa nini hatima yako unatakiwa ipiganie? Kwa nini mipango ambayo Mungu amekuwekea unatakiwa ipiganie? Kwa nini unahitaji kuwa na nguvu ya kutokushindwa? Zaidi ya yote kutafuta mipango namna ya kushinda. Na ndivyo Mungu anatamani amuone mtu aliyeitwa kwa jina lake aweke juhudi na bidii. Mtu yoyote Mungu akishatangaza mtu huyu nataka nimweke kwenye nafasi hii, usichekelee ndio uingie kwenye maombi hata ya kufunga, kwa sababu itakaposikika kwamba kuna nafasi ipo Mungu ameweka kwa ajili yako, kuna hatihati unaweza ukafa ukaikosa na hiyo nafasi, kama hujatambua kila nafasi ulionayo ni vita. Nimeongelea hivi, nimesema ukitaka kwenda mbinguni usifikiri utakwenda mpenyo wa bure au kiwepesi. Kuna kubaki kama hutaweka juhudi na bidii kuipambania nafasi kwamba Mungu ameshatangaza na mimi ni miongoni mwao. Usipoipambania unaweza usiende. Hata kama mwanangu ulikuwa unakuja kanisani, unaweza ukajikuta umefeli. Kwenye kitabu cha tatu cha Ufunuo sura ile ya 3 anasema wale wote walioshinda Mungu aliwavika taji. Ukisoma pale kitabu cha tatu cha Ufunuo kuanzia 1 pale juu, anasema walioshinda akawavalisha mavazi na taji. Kushinda maana kuliingia kwenye pambano, ukashindana, ukapewa tuzo yako. Sasa kwenye kila nafasi yoyote ile, hata hii ulionayo tu ya kuja kanisani tu ukapata kwamba ni nafasi kwamba umeamua umeokoka. Kuokoka ni nafasi ambayo Mungu anampa mtu akae kwenye nafasi fulani ambayo itamfanya yeye awe tofauti na wengine, awe na uwezo. Maana kuokoka kupewa uwezo, kupewa nguvu, kupewa mamlaka. Neno kuokoka ni kupewa uwezo, nguvu na mamlaka dhidi ya ile nguvu ilikuwa inakuonea hapo mwanzo. Sasa unapopewa hiyo nafasi, kuna kuwa na nguvu nyingine inaanza kupambana usiingie kwenye hiyo nafasi ya huo uwezo na mamlaka. Kwa hiyo kwenye kila nafasi yoyote ile ambayo madamu ni nafasi, usipokaa vizuri, nafasi hiyo unaweza ukajikuta umeipoteza, kwa sababu vita itakapozidi unaweza ukashindwa kukaa kwenye hiyo nafasi, kama si mtu unayekubali kupigana na kupambania nafasi yako. Kwenye lolote nimesema linaloishi duniani na katika ulimwengu wa roho, pana vita na panawekwa hivyo kwa makusudi, na Mungu ndiye anaiweka viwepo vitu hivyo. Kwa Mungu amewapa watu wake nguvu na anasimama kwa upendeleo kwa upande wa watu wake, lakini zaidi kwa mtu mwenye bidii na juhudi, mwenye kuitambua nafasi aliyopewa.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku kupitia Maachilio TV, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.